Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameweza kuwapongeza wasanii wenzake pamoja na yeye, lakini kwa kuweza kufikisha views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Msanii Diamond Platnumz ameweza kuposti kwenye Instagram page yake kuonyesha kuwapongeza wasanii wenzake, lakini ikiwemo na yeye pia akiwemo katika kufikisha views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Kama inavyoonekana hapo, hiyo ndo posti ambayo Diamond Platnumz aliweza kuiposti kupitia ukurasa wa Instagram na kuandika caption kama inavyosema: toka uwepo wa ulimwengu ni wanamuziki wanne pekee wa Kitanzania waliobahatika kufikisha views milioni 100 plus katika video za ngoma zao pale YouTube. Wa kwanza akajianza yeye Diamond Platnumz, lakini wa pili alimweka msanii Harmonize, wa tatu alimweka mwanadada Zuchu, wa nne akamweka Jux, lakini akasema tujikumbushe na hivyo vibao sasa. Diamond Platnumz aliyomshirikisha Innoss'B ngoma ya Yope Remix ni ngoma iliyotamba sana na ikaweza kufikisha views milioni 100. Lakini ngoma yake ya pili ni Diamond ambayo alimshirikisha Koffi Olomide ambayo ngoma yake inajulikana kwa jina la Wa imeweza kufikisha pia. Lakini ngoma nyingine Diamond alimshirikisha Fally Ipupa, ngoma ya Inama pia iliweza kufikisha. Lakini ngoma nyingine Diamond alikuwa peke yake, ngoma yake ya Jeje aliweza kufikisha views milioni 100. Nyingine Diamond aliweza kumshirikisha Flavour, ngoma yake ya Nana iliweza kufikisha pia. Lakini ngoma nyingine Harmonize aliyomshirikisha Diamond Platnumz Kwangwaru iliweza kufikisha. Lakini nyingine Jux aliyomshirikisha Diamond Platnumz ya ngoma yake ya Enjoy iliweza kufikisha. Lakini ya mwisho zaidi ni Zuchu, ngoma yake ya Sukari iliweza kufikisha views milioni 100. Diamond Platnumz amewapongeza sana wasanii wenzie na akiamini mziki wa Kitanzania kwa sasa hivi utaweza kwenda mbali zaidi. Lakini mtu wa muhimu ambaye Diamond alimpongeza zaidi ni mwanadada Zuchu. Amekuwa mwanadada wa kwanza kabisa kuweza kufikisha views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube, ambapo akiwa amefanya ngoma yake yeye peke yake tofauti na kumshirikisha msanii mwingine. Harmonize alimshirikisha msanii Diamond Platnumz, inamaanisha walikuwa wawili na ndiyo maana ngoma ikaweza kufikisha views milioni 100. Na Jux alimshirikisha pia msanii Diamond Platnumz, lakini Zuchu aliweza kusimamia ngoma yake peke yake, ngoma yake ya Sukari, na ikafika views milioni 100. Diamond Platnumz ametoa pongezi zake kwa dhati kuweza kumpongeza mwanadada Zuchu kwa kile kitendo cha kuweza kufanya mziki mzuri mpaka kuweza kufikisha views milioni 100. Sio jambo rahisi, na ni msanii wake ambaye amemsign katika record label yake ya WCB, na hivyo basi anakuwa proud na Zuchu, lakini pia anafurahishwa sana na juhudi ambazo Zuchu huwa anazifanya mara kwa mara. Ni mwanadada ambaye anafanya mziki mzuri, lakini pia mashairi yake ambayo anayaimba yanawakosha sana mashabiki ambao wanausapoti mziki wa mwanadada Zuchu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Diamond kuweza kushare love na wasanii wenzake wa Kitanzania ambao wameweza kufanikiwa kufikisha views milioni 100 YouTube? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe.